Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, ukhti Muslima, naomba nisikilize vizuri, tizama video yangu, faida ya istighfar. Istighfar kwa mtu mmoja anavyofanya, anavyotamka astaghfirullah al-aliyyul azim, faida yake ni ipi? Faida zake zimegawanyika katika mafungu manne. Mafungu mawili yanamhusu huyu huyu aliyefanya istighfar, na mafungu mawili yanamhusu yeye pamoja na watu wote duniani. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faqult astaghfir rabbakum innahu kana ghaffara. Tizama faida zake, yursilu samaa alaykum midrara, anatuteremshia mvua, mvua kwa watu wote. Leo tunaona Afrika imeisha mvua, Oman imeisha mvua, duniani imeisha mvua. Kumbe kuna mmoja huko kafanya istighfar, na ile ndio faida yake. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayumdikum bi amwalikum wa banin, anakujalieni mali na watoto. Hiyo inamgusa huyo aliyefanya istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala humjalia watoto pamoja na mali. Wayaj'alakum jannat, na anamjalia yule aliyefanya istighfar pepo. Alafu anaendelea waj'alakum anhara, na anawajalia wote Waislamu wote na wale kwa Waislamu kupata mito ya maji, mabwawa ya maji, bahari zote katika istighfar. Unaona kuna bahari na maji, mito ikawa na maji, visima vikawa vina maji, ni katika moja ya faida ya istighfar. Sasa istighfar ina thawabu, ina mambo mengi. Hizi ni nne ambazo tumezitaja, zimetajwa kwenye Qur'an al-Karim, lakini faida zake ni nyingi sana: mali, watoto, mvua na vinginevyo hivyo. Daima kabla ya kulala, tunapoenda kulala baada ya kusoma Qur'ani aya ndogo ndogo, tufanye istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo tuliyofanya makosa kwa siku. Unapokosea jambo lolote lile, sema astaghfirullah al-aliyyil azim min kulli dhanbin azim min kulli dhanbin saghir wa dhanbin kabir. Allahumma ij'alna min at-tawwabin waj'alna min astaghfirin. Amin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.